Alafu boma yenu nayo naona imefungwa fungwa. Hiyo nitaifungua. Imefungwa fungwa kabisa, unaona? Imefungwa kabisa ndugu yangu. Ndio naona mnahangaika namna hii. Hata dada yako usipochunga ndoa hana ndoa kabisa, atahangaika ndoa. Alafu magonjwa nayo naona yanarushwa rushwa hapo. Kwa wiki lazima mtu aende hospitali, hata kama ni malaria, unajua ni ugonjwa, si malaria ya kawaida. Na mtu analala chini yaani pesa yenu inataka tu ifanye ugonjwa, shida, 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 shida tu. Ndaifungua.
So mambo vipi, rada ni gani? Rada ni gani? Hapa ni kwa Johncena Silver TV, na kama huja subscribe then make sure una subscribe. Na leo nimetembelea daktari na nimetembea na nimepeleka beshte yangu. Beshte yangu hapa fulani anajiita Kong Starter.
Shtuka. Yaani mambo iko jikoni, kuna mambo ya mtu iko jikoni hapa.
Yeah, so niko na daktari hapa hivi. So make sure una subscribe. Yeah, ingia kwa Aleko Boxer pia kwa channel yangu main pia make sure una subscribe. Aleko ni support. Yeah, na nimeleta rafiki yangu hapa hivi mambo.
Poa poa. Manze mi naitwa Kongstata. Mi ndo best ya Aleko, mi ndo nilimsaidia wakati alikula pesa za bure. But sahii vile mnaona ako sawa. Tumerudi naye tena.
Last time tumekuja na hatukupata daktari. Alafu daktari wetu ni jamaa ako free, anasemanga we kuja set camera. Hata next time, in fact tukimaliza nitazungusha kamera hapa ndani wote muone kila kitu, kwa sababu hakuna kitu anaficha, kwa sababu alisema yeye afanye vitu mbaya ku free. Unaona? Yeye anasema ku free kabisa, unaweza mulika mahali popote. That's why tuko free, tunakuja tunaweka, tunafanya intro na tunaendelea na kazi yetu. So daktari, nimekuletea mara yule jamaa tulikuja naye last time, ukamfanyia kazi, tukarudi naye tena hatukupata, na sasa tena tumerudi.
Habari ya kijana.
Salama sana daktari.
Karibu sana hapa kwangu mara ingine.
Nashukuru.
Uko salama?
Kwa salama lakini si vile.
Mbona unapotea potea namna hii? Mimi nafanya kazi, mnaanza kuhepa. Unakumbuka ukiwa hapa mara ya mwisho kinaweza kukuramba ama wewe na dada yako, juu wewe ulikuja kusimamia dada yako hapa, nikafanya kazi, pesa zimepatikana, mnaanza kukula kona. Unaona hiyo? Unaona mimi sioni kama pesa imepatikana.
Ona daktari, hata ukizungumzia mambo ya hiyo pesa, mi hiyo pesa hata haijanisaidia tuseme.
Pesa ilipatikana, halafu mnakula polepole tu na dada yako huyo mnajifinjari kwa kazi yangu. Umeleta 10%.
Ya kwanza, pesa yenyewe ulisema ndanunuliwa pikipiki, sijanunuliwa pikipiki. Pesa yenyewe sija, hadi vile unaniona sahii, sijaguza hadi shilingi ya hiyo pesa. Na mi niliambia dadangu hata kama haezi nipatia kakitu, ile 10% ile tulikubaliana ule anipe nikuletee, anipe nikufikishie. Naliona hiyo nikaa hiyo ni ngumu, akaona uzito kidogo, akasema therefore yenye anaweza toa ni 5%.
Na nilikuwa nimesema hiyo pesa mnaweza kula maandazi 300,000 ishe. Na ninaona mnakula maandazi sana. Hata kama hajakupea lakini maandazi si unakula. Ulimwambia hii maandazi sikuli juu hujalipa daktari pesa zake. Maandazi unakula ama ukuli?
Mandazi nakula lakini sasa daktari, mandazi haiwezi saidia. Yaani mi hiyo pesa yenyewe hadi ilikuwa vile ulisema ilikuwa ninunuliwe pikipiki, pikipiki yenyewe sijaona.
Nani last time tukikuja basi tulikuwa tumesema nakuja kuambia daktari asante. Sasa tena nasikia mambo wewe mnakula kwani tena mambo inaendaje?
So nikiuliza swali, kirambe dada yako ama utamsimamia 10%?
Juu hata kama hajakupaia pikipiki, lakini naona maandazi unakula, ila ananunua. Ama uongo ukweli?
Kweli.
So 10% inatoka wapi? Kwako ama kwa dada yako? Juu mimi naona nataka kufanya kazi yangu leo jioni, usije mkanilaumu ama ukanilaumu. We ulileta shida na nimeifanya, matokeo umepata. Kuna watu hapa nje nakataa kufanya kazi yao sana sana juu ya kukosa kufuata masharti. Mtu akija hapa lazima ukuwe tayari kwa masharti. Kile ambacho umeambiwa, ukiona uwezi sema mapema kabla kazi haijafanywa. Aleka, sijui kama ulimueleza. Masharti ni kitu ya maana ukiwa hapa. Juu mimi nikifanya kazi alafu mnaanza kuepaepa namna hii, ndugu yangu, shida itapatikana hapo kwa boma.
Lakini sasa daktari,
Anytime expect something very severe. Wanaitanga severe ama very dangerous. Acha nitumie simple English. Acha nilisoma hata kama nilifika mlango imefungwa, lakini niliangalia shule, nikachungulia huko, nikajifunza mambo mawili matatu. Very dangerous is coming. Tufanye namna gani? Utamlipia ama nimfanyie kitu ambacho itafanya kuja hapa atoe fungu la kumi haraka sana? Mimi nikirudisha kama ni deni, hiyo pesa angedai hata 10 years, lakini mimi venye nilifanya kazi nilikwambia nampatia 2 weeks. 2 weeks hata niko sure ichaisha. Amepata, ameanza kukula kona, wewe ndio huyu umerudi mkono mtupu.
pesa yenyewe mimi mwenyewe sina pesa.
Mkono mtupu.
Ulisema ndapatiwa, ndanunuliwa pikipiki, sijaona.
Ai.
Sasa lakini ripoti amenipea ni ati hawezi toa 10% kwa hiyo pesa.
Unasema 10% hawezi akatoa. Nifanye maneno hapo ukiona na macho. We ukitoka hapo ujionee chenye utaona hapo, unyamazie ama uende umwambie shauri yako. Kile kitapatikana, mwambie kiburi yake imsaidie. Huku mwambie umesaidia ama ulinyamaza tu juu. Unajua mtu kukataa kutoa inamaanisha hakumwambia.
Nilimwambia.
Ulimwambia kuna kazi imefanyika mahali. Alafu na mambo ya andi yako sasa, ule alikuwa amewapeleka mahali, nilikwambia na kufanyia kazi na yule ambayo amewatembelea ama amekufungia njia zako usipate chochote. Utashangaa leo ukitoka hapa. Uko tayari kwa mshangao? 1 minute. Kuna picha uliniletea hapa? Sawa sawa. Haya. Hebu tazama huyu mtu kama kuna mwenye unajua hapo. Angalia vizuri. Hapana, shika namna hii, weka hapa ndani. Chupate ichamaliza kazi.
Daktari
Shika na hii. Angalia vizuri. Usiogope. Feel free.
huyu si ni huyu anti yangu,
Nani?
Huyo ni nani kwako kama unaweza mjua hiyo sura?
ni anti yangu
Andi yako real, ule mwenye nilikwambia.
ni huyu.
Na nikakutajia nikakwambia anakuanga mnono kiasi, akicha anapenda sana kukufurahia. Kama unakumbuka last time ukiwa hapa.
Ndio daktari.
Huyu ndiye anafunga nyinyi. Anafunga nyinyi kabisa. Hii boma yenu alikuwa amefunga pesa za dada yako sipotelee namna hiyo. So picha ilikuja hapa automatic, hata huwezi amini imetoka hapa. Leko ndiye alienda akaniprintia na nikamwambia Nangojea 10%. Sasa unaona amerudi mkono mtupu. Sijui sasa kazi yako itafanywa namna gani ndugu yangu. Lakini nataka kufanya kazi hapa juu sometimes niko na roho ya kusaidia. Juu hata pia mimi niko na historia, nikikuhadithia historia yangu my friend, unaweza hata kama una kitu utaniparia, utanitolea hii shati useme daktari tembelea hiyo shati. So kazi imefanyika, unaona njia zimefunguka. Dada yako amepata pesa ambazo angetafuta hiyo pesa kwa miaka 10 na angepata.
Lakini daktari,
Njia zako pia zitafunguka pole pole.
Na nani cheki na sumwambia amoko.
storia
Ndio. Mwambie amoko.
nimejaribu kumwelezea amekataa. Amekataa. Labda sijui nini naweza fanya akuje, lakini amekataa. Sahii si unajua ako na pesa, sasa naona yaani imebadilika vile alikuwa sahii haiko hivyo. Kuna maringo kidogo kidogo bado.
Unaona hii kuhangaika yenye unahangaika ndugu yangu ama kijana yangu, acha nikuite kijana yangu. My friend, huyu andi yako ni mtu mbaya sana. Na vile namuona ni kama ako kwenu, umemwacha nyumbani saa hii. Kuna kitu amekuja kufanya. Lakini anaweza, usipochunga anaweza toka hapo na maisha yake leo ndio mwisho, au nifanye namna gani? Kuna kitu amekuja kufanya. Juu alisikia kuna maandazi mnakula sana. Najua afurahia hata akiona hata chai anataka muhangaike. Akisikia kuna maandazi na karangwa hapa anasikia ako na roho mbaya sana. Hataki kusikia kitu kama maandazi kwa nyumba, kwa boma, ama kitu mzuri ama nyama ama nini. So hiyo ndiyo imemleta. Mlimwambia kuna pesa imepatikana. Unajua anashangaa zimetoka wapi. Sasa kuna pesa anataka kuchukua kwa huyo dada yako, pesa kidogo. Kuna pesa tu anawinda tu apewe noti moja ama makoini sio yote tu kwa hiyo pesa.
Nani pigie dada yako, ungeweza mpigie asipewe hiyo anti yako do hata shilingi.
Na wote wako na makosa juu hata 10% hajatoa. Kuna pesa akichukua, akipata pesa tu kwa hiyo pesa ya dada yako, ile pesa iko kwa my friend, mnaenda kuangamia.
Huwezi piga simu hapa saa hizi, ngoja tumalize. Tumalize.
Na si jokes. Na utarudi hapo niambie daktari chenye wamesema nimeiona. So
Lakini si ulisema hizo dawa zake zimeisha?
amerudi. Si unajua mtu mbaya ni mbaya. Unajua yeye anatumia meno kunusa, hatumii mapua. Wakati ananusa hiyo pesa zimepatikana, maandazi si kama unanielewa leo. Yaani mtu amejaa wivu. Hataki ni kama landlord mwenye hujalipa nyumba, akikuona na nyama unajua anaweza kukunyang'anya. Huwezi kula nyama na hujalipa nyumba. Sasa ni kama huyo. Kuna kazi amefanya, amekuliwa pesa, amefanya kazi lakini anasikia pesa zimepatikana, zimetoka wapi? Hiyo ndiyo imemleta, imemtoa kwake. Hata amekuja na mguu hana pesa. Amekuja mguu, unaona nimemwambia ako nyumbani kwao saa hii. So my friend, mjihadhari sana, mjihadhari.
Ulimwacha nyumbani?
Na yako nyumbani.
So
Ameamua leo?
Amekuja leo. But vile naona ilikuwa ni kaa alale huko bado.
aendi leo hana pesa. Atajifanya anaomba fare lakini hiyo fare hatumii. Ataifunga kwa leso. Kuna leso amekuja nayo, sio ni kitenge nini, inakaa madoadoa hivi. Atafunga kwa hiyo pesa atafunga hapa, akipewa atafunga hapo. So mjihadhari sana. Akipewa yes, naenda kujifunga mara 10. Ako na dawa lakini kuna mahali anapeleka. Dawa yake yenye anatembea nayo ni useless. Nikwambia nili neutralize. Anatembea nayo ni unajua yeye hajui. Anatembea nayo lakini ifanyi kazi. So anapeleka mahali kwa mtaalamu wake, kuna mtaalamu wake Muislamu mahali. So mjihadhari sana. Na dada yako unajua hiyo kazi ya upuzi sifanyangi ndugu yangu. Lazima nataka kumpatia punishment.
Lakini unajua sasa daktari, mimi ningesema mimi unajua mimi nasimamianga mtu mwenye nimeleta, nasimamianga yeye na ape advice.
Kuna punishment lazima apate.
Sasa mimi nilikuwa naomba kama tunaweza ongea, tuende tuongee na Sheila dada yako, si ndio? Tuende tuongee na Sheila akuje. Ama mimi mwenyewe ndio niongee na yeye, hata kama ni vitu tumuonyeshe video ya kwanza tukikuja. Ndio? At least afunguke roho.
Unajua mwerevu wa chinyoi.
10% itafanya ataangamia na ataangamiza nyinyi wengine pia. Hiyo pesa nilikuwa nimepredict msikule maandazi yote. At least akupea hata kama ni 20,000 ununue pikipiki hapa second hand ukulie kulie kwanza tukiangalia mambo ingine. Unaona ndoa inafaa saa hii ukuwe na bibi bwana. Unahangaika tu una bibi, una girlfriend, una chochote. Utasaidika namna gani? Na huyo dada yako saa hii wakikosana kwake. Saa kuna mtu wakikosana wewe ndio unaenda kusuluhisha. Ama atachukua jirani aende asuluhishe. Wewe ndiye nafaa uende usuluhishe hiyo maneno kama ni nini saa hii nafaa aanze kukuheshimu, akuweke mahali penye nafaa wewe pia at least kuwe sawa. Aleko nawe pande yako naona uko sawa.
Mimi niko sawa. Niko sawa.
Asante. Nafurahia sana nikiona mambo imeenda mzuri. Hata hii yako nafurahia vile tu 10% ndiyo hajalipa.
Mimi.
Wewe unaelewa hii kazi si rahisi.
Nitajaribu ni tuongee naye.
10% alipa, Aleka alilipa. Hata si ati ni free.
Eh?
10% ni ulinitumia kitu nilishukuru.
Eh.
Nasemanga ile kidogo ndio yako, ile mingi yenye unaona wapi huko nje ni ya wenye.
Ya wenyewe.
Na daktari
Ile kidogo hata angetuma kidogo hata singeuliza. Mimi nashukuru hata kama ni sukari kilo 1 ina ni boost mahali. Natosheka na hiyo.
Kuliko sufuri.
But upande ya 10% nayo huwa sisamei mtu. Kuna wengi wamepitia shida, unafanikiwa, alafu usipotimiza masharti, huyo dada yako atakuwa example. Na nampatia 3 days. Simuwekei leo, nampatia 3 days, nampatia allowance. Afikirie mara mbili. Alafu kuna kitu nimekutapiria, andi yako kuna kitu amekuji. Hiyo usisahau, ukisahau najua ni kazi pia mnaniongezea, mtanipea kazi siku ingine.
Lakini si ungemsaidia daktari, maana sasa umeshaona.
Jambo lingine kwa haraka haraka.
Ungemsaidia. Ungemsaidia ya anti yake huyo, hata mimi simjui, lakini unaona vile ako kwa picha.
Andi yake huyu anajifanya ako na furaha my friend, lakini ni very dangerous. Kitu yenye anawinda hapo kwenu anataka iwake moto kabisa. Akitoka hapa asikie hapo kuna waka. Nasikia una kazi, ndoa hakuna, madeni, ukifanya kazi hata badala unaweza enda mahali kufanya kazi. Umaenda mjengo siku ingine badala ya kulipwa ukapigwa mawe. Ambia toka hapa. Ndio hiyo hiyo anafurahia. Niko sure imai tokea hata kama si last year, hiyo mwaka ingine. Kuna mahali ulienda kufanya mjengo, baada watu wanalipa lakini kijana alipigwa mawe. Ni uongo ama kijana nimesema uongo?
haujadanganya, haujadanganya.
Kuna mahali ulienda kupatana malipo ulipigwa mawe. So that is the work of that aunt of yours. Mnamuita ndiye mpendwa, mpenzi, and mpenzi, and mpendwa ama mpenzi.
Sema kashangaze mpendwa.
Shangazi mpenzi, kama shule mlikuwa mnaandika and my aunt, my beloved aunt ama my and mpenzi. Umeandika barua shuleni? Au insha ama composition. And mpenzi ama and mpendwa, and my and mpendwa. Yeah. Kitu kama hiyo. Unajua nilitoka shule kitambo. Na si kwa nilitoka shule bila kuandika insha mimi. Hiyo ni historia pia niliandikisha.
Sasa ulikuwa unaandika aje
Insha nilisema siandiki.
ama mababu alikuwa anakusaidia?
Hapana. Hiyo ni story ingine unless mkuje baadaye tuongee hiyo maneno. So kijana, kuna shida ingine maybe kwa haraka tu, kuna mahali nataka kuenda saa hii jioni hii. Tafadhali.
Hiyo pikipiki tu
Unataka pikipiki kutoka kwa andi yako ama kutoka mahali pengine nikufanyie miujiza, kuna mahali pesa inaweza patikana.
uliniahidi.
Pate pikipiki yako, achana na huyu dada yako, chuene time anaenda kupata shida. Kuna problem nimeshaandaa tayari. Ile itafanya anitafute. Ama akukujia sasa kwambia ndugu yangu niko naishi, hata yeye mwenyewe, wewe mwenyewe lakini kama umeamua kumsaidia umsaidie. Najua mtu akipata pesa, my friend, huwa anasahau mahali ametoka. Pikipiki utapata. Naona uko na roho mzuri.
Kuna roho ya kusaidia, ukifanikiwa unaweza saidia hata watoto wenu watoka hawa.
Hata unaona wakati nilikuwa na shida ya macho ndiye alikuwa ananisaidia.
Uko na roho mzuri,
Wakati Johncena yuko around, unaona?
uko na roho mzuri, unaweza saidia. Hata ni ile tu umekosa, lakini 10% ungemtolea ni venye. Lakini meshiba sana bwana, mandazi mnakula kukula. Mandazi naye bwana mnakula sana bwana. Hata ungenibebea hata mbili bwana, at least nikunywe na chai hapa. Na hiyo kitu kama unakumbuka nilisema hiyo pesa inaweza kula mandazi mpaka ishe. Si kama unakumbuka akiwa hapa. Na ndio hiyo. Mambo yangu huwa haiendi hivyo hivyo. Hata kama nitaongea lakini utaiona. So nataka nikusaidie mahali. Huyo andi yako ako nyumbani na akikuomba kitu usimpatie. Anaweza enda chini kabisa mpaka akwambie nipe hata 10 bob ninunue nyanya ya kuweka kwa mboga. Ataanza na 100, useme huna, useme 50 huna, aseme mbao, aseme hata 10, hata 10 usitoe. Unajua unaweza kuwa na wewe tembea bure bwana. Unaweza kuwa na 10 mahali unaweza shtukia umempatia, usijaribu kumpatia. So we nimekuhatarisha na ni kama nimekusaidia pia. Usijaribu kumpatia. Ule achakucha hapa mwenye ako nayo, wacha aendelee kuwa na ndiye atakosa zaidi. Alafu boma yenu nayo naona imefungwa fungwa. Hiyo nitaifungua. Imefungwa fungwa kabisa, unaona? Imefungwa kabisa ndugu yangu. Ndio naona mnahangaika namna hii. Hata dada yako usipochunga ndoa hana ndoa kabisa, atahangaika ndoa. Alafu magonjwa nayo naona yanarushwa rushwa hapo. Kwa wiki lazima mtu aende hospitali, hata kama ni malaria, unajua ni ugonjwa, si malaria ya kawaida. Na mtu analala chini, yaani pesa yenu inataka tu ifanye ugonjwa, shida, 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 shida tu. Ndaifungua but bwana, mchangamke bwana. At least hii kazi si rahisi.
Mm.
Si rahisi vile, si rahisi.
Mm.
Aleko, kuna swali kwa haraka tu, nataka kukimbia mahali tafadhali.
Mimi upande wangu sina swali, ni kuna watu tu kadhaa walikuwa wameniambia in case nikuje kwako nikusalamie, kusema wameshukuru sana kwa usaidizi umewapatia. Kuna wengine niko na watu kadhaa hapa naweza soma tu majina. Kuna Rael, kuna Johnson, amekuwa akikusalamia, salamia Timothy, amesema asanti.
Oh. Mwambie nimeshukuru sana, nimemsalamia. Hiyo ni rafiki yangu sana, tumeonana mara mbili. Hata aliniletea mayai. Aliniletea mayai mengi sana, hiyo naweza kula nusu mwaka. Ukikuja huko nyumbani hapo takuchotea kidogo uende uchemshe.
Alafu kuna wengine walikuwa wamenitumia message ananiambia ukienda Nairobi umshtue ukuje.
Nairobi nakuanga weekend. Weekend si zote lazima nikuwe Nairobi. Na usiponiona usilalamike, juu kazi ni mingi. Mambo mingi, mtu anipigie tu simu na asifanye msaa, sifanyi kazi ya msaa. Apige simu akiwa serious. Ya weekend ni Nairobi, alafu hizi siku zingine niko nyumbani. Lakini mtu akiwa na kazi zingine kama saboma, hiyo lazima ni tuongee kwanza tuelewane. Mtu hawezi nipigie simu aseme haya daktari kuja anipe direction naenda kufanya nini? Lazima tuongee tuelewane. Nimuangalilie kwanza, niangalie huko mahali naenda. Unaweza enda mahali bwana kukulipukie. Acha boma zote bwana si nzuri. Kama kuna mwingine nilienda kumwangalilia bwana, kuna dawa ingine hapa kwanza, unaona si ruti za Ukambani hapa. My friend, si mahali unaenda tu hivi hivi. Lazima tuongee kwanza tuelewane, nijipange vizuri. Yeah.
Huwezi amka tu na unaenda Ukambani.
Hapana, siwezi jaribu. Ni hali ya hatari bwana, hali ya hatari.
Tayari kwa usalama.
Hatari kwa usalama. Daktari pia anahitaji usalama. Lazima nijipange, nijiami, nacho kujiami. Armed. Armed kwanza, kwa armed vizuri, nitafute tools zenye zinafanya kazi basi. Niende nifanye maneno.
Kijana umenyamaza sana, unawaza nini? Ukiwa na swali sema mapema hii, saa hii, saa hii, saa hii.
Na sina swali.
So before endelee, wale maybe unaona wanataka kunitafuta, namba yangu 0112213399, WhatsApp 0112213399, WhatsApp tutaongea. Yeah, so daktari, mimi nimeshukuru sana. Mimi tu chenye nilikuwa nimeleta nini, yani nilikuwa nimeleta huyu na salamu tu za wale marafiki zako. Kuna wale bado wanasema wanakutafuta nini nini vitu kama hizo. Lakini mimi upande wangu mimi nishamaliza. Mi kazi yangu ni kuleta mtu mwenye ajui ninaleta. Ndio kazi yangu. Alafu kuna
Alafu kabla hujamalizia, kijana ulikuwa umeomba ndoa bwana. Hii wiki naona ukioa. Hata kama una kitu lakini anzia chini. Hata sisi tulianzia chini bwana. Anzia chini, kama ni unaweza chukua hata mawe. Mwanamke mzuri aanzie kwa mawe, akalie mawe ama alalie mawe ndiye ajue kutafuta. Usiogope, mtakutana tu hivi hivi, hata utaamini huyo ndio bibi yako. Hii wiki hii haitaisha. Unaanza familia wiki hii, upende usipende. So hiyo ni good news ama ni bad news sijui, lakini nimeona iki happen usitoroke ukimbia ati wewe sina kitu kwa nyumba. Mkaribishe hata kama ni kukaa chini ama kuchukua matofali weka kwa nyumba hapa akalie. Maisha ianze pole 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 pole, hiyo ndio kufanikiwa. Malizia malizia, ndugu yangu, nataka kuenda.
Bro, umepata bibi?
Lakini sasa pesa hakuna, pesa hakuna.
Nimekufungua.
Lakini tutajaribu tu.
Ng'ang'ana bwana, ng'ang'ana, nimeona usikimbie. Ati wewe sina kitu kwa nyumba, wewe sina viatu, wewe sina na hata kuja hata na nguo ati kwa baki, wewe hiyo majukumu yote iko kwako. Utakuwa unanunua moja moja. Kuna mahali ukienda Gikomba hata kuna nguo za 3 10 bob. Ukiwa na mbao ni nguo ngapi? Mwanze hivyo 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 maisha iendelee. Sawa sawa. Hiyo ni na hiyo familia yako nimeibariki, itakuwa ya baraka. Usikimbie. Anza pole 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 pole. Ndio niletee 10% hata kama utakuwa unaanzia chini. Hiyo pia nimeibariki. Ulete fungu la 10 hapa tu kwa haraka tu. Mambo ya yako iende salama. Ya.
Sambamba sambamba. Sawa guys, tunaendelea kupiga story, tunaendelea kupiga story. Na kama ni mgeni kwa hii channel, make sure una subscribe. Make sure una subscribe ndio tusonge mbele pamoja. Alafu Aleko Boxer, make sure una subscribe. Bado tunapiga story na daktari, sijui kama tumemaliza ama daktari tunaweza enda
Mimi sina mengi leo, unajua najipanga panga, nataka kukimbia Uganda kidogo. Silali kwa hii kaunti leo. Lazima nilalie Uganda ndio naangalia masaa.
chukua vifaa.
Naingia Uganda leo. Ama unatamani tutembee na wewe Uganda uone Uganda? Uone maneno huko mpaka hata kuna recruitment ya udaktari.
Nitaongelea nyuma ya kamera.